Zanzibar, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa toka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pamoja na manaibu mawaziri kiongozwa na Naibu Waziri Omar Kipanga wa wizara yenye shughuli leo. Lakini nitambue pia uwepo wa mawaziri wastaafu wa sekta hii mlioko nasi hapa. Mheshimiwa au Profesa William Anangisye, mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Mitihani la Tanzania na wajumbe wa bodi, waheshimiwa au ndugu makatibu wakuu wa wizara hii, lakini pia wizara zote mlioko hapa na manaibu makatibu wakuu, Dr. Said Ali Mohamed, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Tanzania na makatibu watendaji wastaafu mlioungana nasi, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini nimemuona mkuu wa mkoa wa Songwe yuko hapa pamoja nasi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na kamati ya siasa ya mkoa, ndugu wakuu wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam mliopo nasi hapa, lakini nitambue pia uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo na waheshimiwa wabunge, lakini pia wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mlioko nasi hapa na waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Nitambue pia uwepo wa Profesa James Mdoe, nilishamtaja, pamoja na manaibu wengine, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam na wilaya hii tuliopo, wajumbe wa kamati za mitihani za mikoa na halmashauri, wadhamini wa shughuli hii kama mko pamoja nasi, ndugu zetu, wazee wetu, viongozi wa dini na wazee wa Dar es Salaam, viongozi waalikwa, wafanyakazi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wafanyakazi wa Baraza la Mitihani, walimu na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari mlioko hapa pamoja nasi, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, awali ya yote nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kuturuzuku afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa kwa shughuli hii. Lakini pili, ninawapongeza sana wote kwa namna mlivyoratibu maadhimisho haya kupitia shughuli mbalimbali kama vile semina, warsha, kongamano na kuandaa kitabu chenye kumbukumbu ya miaka 50 ya NECTA. Nawashukuru zaidi kwa shughuli ya upandaji wa miti hapa Tanzania bara na kule Zanzibar. Na katibu mtendaji amesema hapa kwamba baraza lilitumia karatasi nyingi sana katika miaka yote 50 mpaka leo tumefikia kutumia teknolojia. Kwa hiyo wamepanda miti waliopanda, lakini haijatosha. Hamjalipa miti yote mliotumia. Naomba jambo hili liendelezwe. Fikapo tarehe kama ya leo, muangalie jinsi ya kupanda miti mingine mpaka mtulipe miti yetu mliotumia. Ndugu zangu, nimefurahi sana kusikia wadau mbalimbali wa elimu na wanajamii kwa ujumla wameshiriki kwa namna moja au nyingine kufanikisha maadhimisho haya. Hivyo nitoe pongezi za dhati kwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Lela Musa kwa uratibu na usimamizi mzuri. Lakini niwapongeze au niwashukuru pia kwa kunipa siku ya kutoka nje leo na kuja maeneo haya, kunialika kuwa mgeni rasmi hapa. Waliniambia umeweka rekodi kwa sababu hakuna waziri amekuja hapa. Nikarudi nyuma miaka 40 ilikuwa 2013. Miaka 30 ilikuwa 2003 itakuwa, si ndio? Kasa hebu ajiulize baraza lilikuwa na status gani? Labda ndio maana marais hawakuja. Lakini kama sherehe zinafanywa kila nusu karne, bila shaka mimi niwe wa kwanza tu kuja.
Sababu ndio mmefikisha miaka 50, si ndio? Kwa hiyo asanteni sana kwa kuniwekesha rekodi hiyo. Shukrani zangu na pongezi za dhati kwa msoma shairi Sanga. Na kupongeza sana. Lakini naipongeza wizara. Na nilikuwa nanong'ona na waziri hapa. Akaniambia huyu ni mwalimu, lakini kama wizara tumeweza kuchapisha vitabu na tunatunga mitihani kwa kutumia braille, zile maandishi yao wanaoyatumia. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini pia niwapongeze na kuwashukuru mwanangu Yusra. Ukikiona kilivyo na kazi anayoifanya tofauti. Na huyu anatoka Hasnu Makame, Hasnu Makame iko kijijini kwangu. Kwa hiyo nakupongeza sana. Lakini pia kwaya ya Baraza la Mitihani, mmefanya vizuri sana, hongereni sana. Ndugu zangu, nimevutiwa sana na kauli mbiu ya maadhimisho ya haya inayosema upimaji wa umahiri kwa msingi wa haki, suluhisho la ajira katika karne ya 21. Nami nakubaliana kabisa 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 na hili. Nakubaliana kabisa. Kauli mbiu hii imekuja kwa wakati sahihi na inarandana na malengo yetu. Itakumbukwa kwamba haki huambatana na wajibu, kwa maana ya mwenye kutoa na mwenye kupokea. Hata vitabu vyetu vitakatifu vinasisitiza umuhimu wa haki katika ujenzi wa taifa. Kwa mfano, katika Biblia Mithali 14:34 inasema haki huinua taifa. Lakini kwa upande wa Qur'ani, Qur'ani inatuhimiza kwamba kwenye haki batili haisimami na haki au batil haifuti haki. Kwa hiyo kwenye haki, hata ukiwa unafanya visivyo haki, basi vile visivyo haki havisimami. Iko siku vitakuja juu tu. Na ndio maana tulisema hapa awamu ya 5 tulisimama kufuta vyeti feki kwa sababu haikuwa haki. Imekwenda kwa muda mrefu, lakini imefika wakati ile batil haikusimama, tumefuta vyeti feki. Lakini pia kwenye haki, hata ukiingiza batil haisimami, wala batil ifanye kwa kiasi kikubwa haifuti haki. Na ndio maana unaweza ukamnyima mtu haki yake leo, lakini njiani katika maisha yake ile haki anakwenda kuikuta na anaipata. Kwa hiyo batil haifuti haki. Tusimame kwenye msingi ya haki. Ni wazi kuwa bila ya kuwa na upimaji unaozingatia haki, hatuwezi kuzalisha ajira zenye tija kwa karne tulionayo. Vile vile, ili kuweza kuendana na malengo tuliojiwekea, upimaji unaozingatia haki utasaidia kupata nguvu kazi sahihi itakayoshiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa. Nataka nizungumzie kidogo hapa. Leo hii tuna wahitimu mamilioni kutoka vyuoni. Na nadhani kuna wale vice chancellors wa vyuo, sijui wapo hapa, wamealikwa au vipi, lakini wizara mpo. Tuna wahitimu kwa mamilioni, kwa maelfu wanatoka vyuoni. Tunapowachukua ndani ya ajira, wahitimu wale mpe kazi ndogo akufanyie, hawezi. Unajiuliza, huyu kaja na cheti chake, katoka chuo, kafundishwa chuo, lakini hili haliwezi kufanya. Sasa tunazalisha nguvu kazi ambayo haiko productive, haina tija kwa taifa. Kwa lazima tujitizame kwenye utungaji wa mitihani na usahihishaji wa mitihani. Kubwa zaidi, udhibiti wa mitihani. Tumetoka huko vyuoni, wote tumepita vyuoni, tunajua yanayoendelea huko. Sasa tukitoa mianya ya watoto wetu kufanya mitihani kwa kuijua kabla au kupenyeza mitihani, tunatoa product ambayo haiko sawa huku, haikupikwa vizuri, haikuiva kwenye kichwa. Pamoja na kwamba kutoka darasani si kuweza kufanya kazi mbalimbali wanazoajiriwa, wanahitaji orientation, wanahitaji mafunzo, lakini lazima mtu awe smart kufuata mafunzo anayofundishwa. Kwa hiyo niombe sana uchujaji na udhibiti wa mitihani ili tutoe nguvu kazi ambayo inakuja kutumika vyema katika maeneo mbalimbali. Ndugu wananchi, kama alivyosema Mheshimiwa Spika kwamba kama ilivyo kwa umri wa binadamu, miaka 50 ni muda mrefu kwa maisha ya taasisi yoyote kama ilivyo kwa binadamu. Kwa jamii zetu za Kiafrika, kwa umri huu wengi huwa tayari tunaitwa bibi au babu. Mimi katika umri huu tayari naitwa bibi. Hivyo Baraza la Mitihani linapoadhimisha miaka 50 ni wazi kwa kiwango chake cha ukomavu ni sawa na mtu mwenye mjukuu ambaye anajitambua, anaweza kujiongeza na anaweza kujikanya. Nami nimefurahi kwa maelezo ya katibu mtendaji, haya yote mnayashughulikia. Mmejitambua, mnajikanya na mnarekebisha jinsi mnavyokwenda. Tangu kuanzishwa kwa Baraza la Mitihani mwaka 1973 kupitia sheria ya Bunge namba 21 ya mwaka huo, serikali imeendelea kufanya marekebisho mbalimbali kwenye sheria hiyo. Tumefanya marekebisho mwaka 1987, tumefanya marekebisho mwaka 1997, tumefanya marekebisho mwaka 2019 ili kuhakikisha sheria hiyo inaendelea kukidhi mahitaji ya wakati na hivyo kuliwezesha baraza kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Tumeendelea kuliwezesha baraza kutunga sera za mitihani na kuendesha mitihani kwa kiwango au viwango vya hali ya juu, na lifanye hivyo kwa haki na ufanisi. Na nadhani tumeanza kufika pale tulipokuwa tunakwenda. Baraza sasa linatunga mitihani na kusahihisha kwa haki na ufanisi. Tumechukua hatua hizi kwa kutambua ongezeko kubwa la mahitaji yaliyopo. Kwa mfano, mwaka 1973 baraza lilipoanzishwa lilisajili watahiniwa kidato cha sita 2834 tu. Mwaka huu 2023 baraza lilisajili watahiniwa 106,883, mara chungu mzima zaidi. Kwa upande wa kidato cha nne lisajili watahiniwa 12,714 na mwaka huu watahiniwa wamefika 572,337 na 8. Kuhusu shule za msingi, wakati baraza linaanzishwa watahiniwa walikuwa 106,203. Miaka 50 baadaye ni 1,397,370. Alhamdulillah. Tanzania tuna afya na tunazaana kwa spidi kubwa. Tumshukuru Mungu. Mungu atupe afya zaidi, uzima na nguvu, sisi na watoto wetu. Lakini kwa upande mwingine mahitaji nayo yanakuwa. Kwa ni dhahiri kwamba idadi hii itaendelea kuongezeka siku hadi siku, kwa sababu wale wengi tunaowazaa na wenyewe wanazaa wenzao, na hatujajiwekea wazae wangapi. Wanaweza wakazaa 4, 5, 6, kila mtu anavyojisikia. Kwa hiyo idadi inaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo hilo tunalielewa kwamba idadi itaendelea kuongezeka siku hadi siku, na hivyo kulazimisha uwekezaji mkubwa ambao serikali itabidi ufanye kwenye sekta ya elimu, hususan ujenzi wa shule na miundombinu husika. Kwa mfano, mwaka 2022 serikali ilijenga shule mpya za sekondari 231 na shule mpya za msingi 40. Aidha, ilijenga shule 10 za kidato cha 5 na 6 kati ya shule hizo, kati ya shule 26 zilizopangwa kujengwa kwenye mikoa yote ya Tanzania bara. Serikali pia ilijenga nyumba za walimu 809. Kwa ni dhahira au ni dhamira ya serikali kuendelea kufanya uwekezaji kwenye sekta hii ili kuboresha miundombinu kwenye sekta ya elimu. Lakini jinsi kila mwaka tunavyokwenda, jinsi tunavyowekeza. Ni juzi tu nilikuwa naangalia TBC wakaonesha shule moja pale Mwanza, tena mjini. Sijui inaitwa shule ya Nyerere kama hivi. Mjini kabisa. Darasa moja lina watoto karibu, mpaka nilisema ni uongo.
Mpaka nikaona picha ya ndani ya darasa. Watoto wengi sana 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 ndani ya darasa moja. Nikajiuliza, akasema hapa pana tatizo. Kwa sababu hii shule iko mjini kabisa Mwanza pale Nyamagana. Madarasa mengi yamejengwa mikoa yote. Pesa zimekwenda kote. Halmashauri ilishindwa nini ku identify au kuona kwamba hapa kuna shule moja ina watoto wengi darasani na wapeleke madarasa? So pamoja na kazi tuliyoifanya, lakini bado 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 kazi inahitajika, na hii ni kutokana na kwamba idadi yetu ya watu inakuwa kila mwaka. Kwa hiyo bado serikali ina mzigo mkubwa wa kuwekeza katika miundombinu ya elimu, lakini pia miundombinu ya kufundishia pamoja na kutayarisha walimu. Sasa ongezeko hili la wanafunzi linachangiwa pia na sera ya msisitizo wa serikali kuhakikisha kila mtoto nchini anapata fursa ya elimu. Na hili ni agizo kwenye dira yetu ya miaka 25. Dira ile ya kutoka mwaka 2000 kwenda 2025 imetuambia kila mtoto lazima apate elimu ya msingi, kila mtoto wa Tanzania. Tumefanya vizuri zaidi kwamba sasa sio tu shule ya msingi darasa la 7, lakini kila mtoto anakwenda mpaka kidato cha 4. Hiyo kama ni elimu ya lazima. Kwa tumefanya vizuri zaidi, na bila shaka uwekezaji utakuwa unahitajika mkubwa zaidi. Lakini tumefanya hivyo bila malipo pia. Amesema hapa waziri, tumeondosha malipo ya ada, tumeondosha malipo ya mitihani, na hiyo sio kwamba ni bure kabisa, ila serikali tunabeba huo mzigo, ni gharama nyingine. Mwaka huu jumla ya wanafunzi 1,500,227 wameandikishwa. Nilikuwa nanong'ona na waziri hapa. Naambia waziri, Disemba, Januari tunapokea watoto wapya. Madarasa vipi sijakusikia? Akanijibu, mheshimiwa, tuko vizuri. Kwa hiyo na mimi nachukulia tuko vizuri, ingawa bado kuna kazi ya kufanya. Bado kuna kazi ya kufanya, kuna shule kama nilivyosema, bado watoto ni wengi sana darasani. Sasa hiyo idadi niliyoisema ni ongezeko la asilimia 3.38 ukilinganisha na miaka ya nyuma au mwaka 2022. Sasa utaona 2022 to 2023 ongezeko ni 3.38%. Sawa sawa na tunavyozaana. Sasa population census ya mwaka jana imetuambia Tanzania tunaongezeka kwa asilimia 3.2. Sasa hapa ni 3.3, karibu 3.4. Sasa pamoja na ongezeko la watahiniwa, baraza limeendelea kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Bila shaka mafanikio haya hayakujileta, bali yalitokana na mchango mkubwa wa viongozi waliokuwepo wakati wote huo hadi kufikia leo. Hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza wenye viti, watendaji wakuu na mawaziri wote waliosimamia baraza la mtihani katika kipindi chote cha miaka 50. Hongereni sana. Ndugu wananchi, kwa kipindi chote cha miaka 50, serikali pia imefanya uwekezaji mkubwa kwenye TEHAMA, jambo lililoleta mafanikio makubwa katika kuboresha utendaji wa baraza. Uwekezaji huo umeongeza matumizi ya teknolojia kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo usajili wa watahiniwa, chapaji na usahihishaji wa mitihani na uchakataji wa matokeo. Kwa upande mwingine, uwekezaji kwenye teknolojia umekuwa na manufaa makubwa hata kwa wadau wa NECTA. Mfano dhahiri ni utoaji wa matokeo. Kuna kipindi wanafunzi wakishafanya mitihani wanakaa muda mrefu kusubiri matokeo, na yakitoka yanapelekwa kwa mashuleni kwao kubandikwa ukutani. Kwa hiyo mwanafunzi kokote aliko aende shule aliyofanya mtihani akajiangalie ukutani, kitoka hapo kama umefurahi kama unalia, lakini kwenye ukuta. Lakini leo mwanafunzi anayasoma matokeo yake kwenye simu yake, anajiangalia nimefanya vipi, vizuri, vibaya, siri yake kajificha mwenyewe. Lakini zamani kijiji chote kinajua huyu kafaulu, huyu kafeli, huyu hivyo. Lakini leo ni siri ya mtahiniwa pamoja na wazazi wake. Kwa hiyo ni maendeleo, tumefikia pazuri. Ndugu wananchi, tunapokwenda mbele, ni imani yangu kwamba baraza litazidi kuboresha huduma zake kwa kutumia teknolojia na serikali itakuwa nao katika kutimiza azma hii. Leo asubuhi nilitembelea mitambo ya kurugenzi ya uchapaji wa baraza na kusikiliza kwa makini maelezo kuhusu mitambo hiyo na namna inavyoendeshwa. Na ni kweli kuna mitambo mizee kabisa iko mle ndani na kunaonekana ukuaji wa teknolojia hatua kwa hatua. Mitambo tulioanza nayo, baadaye tukaleta mitambo mingine, teknolojia imekuwa kidogo, halafu mengine teknolojia imekuwa kidogo, na ile mitambo ya kisasa kabisa ambayo iko pale ndani. Kwa hiyo kazi kubwa imepita awamu kwa awamu kufanya baraza hili lisimame lilipo leo. Nimeelezwa pia changamoto ambazo nitazitolea maelezo baadaye. Ndugu viongozi na wafanyakazi wa baraza, ni kweli kwamba huko tuendako mtakuwa na jukumu kubwa zaidi kutokana na ongezeko la watahiniwa kama ilivyokushainisha hapo mwanzoni, na kama alivyobainisha Mheshimiwa Waziri, takwimu za sensa mwaka jana zatuonyesha kuwa idadi ya watoto wenye umri wa miaka 0 hadi 14 walikuwa milioni 26.3, asilimia 42.8 kwenye jumla ya idadi yetu ya watu, ambapo wastani wa ongezeko kama nilivyosema ni 3.2 au 3.2 kwa kipindi cha miaka 10. Sasa tukichukulia wastani huo kwa ongezeko hili katika kipindi cha miaka 10 ijayo, na alisema mtendaji mkuu wa baraza kwamba idadi ya watahiniwa inaweza kuwa mara mbili ya ilivyo sasa katika kila ngazi ya elimu. Hivyo basi lazima tujipange vyema, tujiandae sasa kukabiliana na hilo. Lakini pia katika nchi yetu tuna sera ya uendelezaji wa rasilimali watu au Development of Human Capital ambayo tunaelekezwa kwenye mipango yetu mbalimbali tuitekeleze. Sasa hili sera ya uendelezaji wa rasilimali watu halikuanza sasa, kama alivyosema mtendaji, ni toka enzi za Mwalimu Nyerere, na amekot au amesema kile kipande ambacho Mwalimu Nyerere alikisema kule nyuma, kwamba hawa watu lazima waendelezwe ili wawe tija kwa taifa. Na hii ndio kazi iliyoko mbele yetu, mbali upande wa elimu, lakini uendelezaji wa rasilimali watu ni afya, ni makazi, ni chakula bora, ni mambo mengi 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 chungu mzima. Lakini kwa leo hapa tuseme tu upande wa elimu. Sasa katika uendelezaji wa rasilimali watu, watu wote hawa ni Watanzania na wana viwango tofauti. Alisema kwa mzaha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba baraza hili linafanya kazi nzuri ya kuwatambua wale wanaofanya vizuri na vizuri sana, lakini wale wanaotoka na zero tunawatupa wapi? Tunawafanya nini? Sasa hawa tusipowashughulikia, ndio ile sera sasa ya uendelezaji rasilimali watu hatuitekelezi vizuri. Lakini nimefarijika na majibu ya mtendaji mkuu wa Baraza la Mitihani kwamba nasema sasa tunabadilika, tunafuatilia, tuna hatua mbalimbali za kumtathmini mwanafunzi, si ndio? Tuna hatua mbalimbali za kumtathmini mwanafunzi na kila mmoja kwa uwezo wake atafanyiwa mipango ya kumwendeleza ili aweze kutumika vyema katika ajira, kujiajiri, lakini mradi awe na tija ndani ya taifa. Kwa hiyo huko ndio tunakoendelea, na alitumia neno kwamba wanakwenda kufanya helping people to help themselves. Kwa hiyo huko ndiko tunakoendelea. Sasa ili tufike huko na mageuzi mazuri yanayofanywa ya kisera na Wizara ya Elimu, inabidi kuwe na Uratibu mzuri sana, uratibu wa mageuzi ya sera, lakini utekelezaji wa mageuzi ya sera kuanzia kumsajili mtoto anavyokaa darasani, njia za kufundisha, wafundishaji, walimu, zana za kufundishia na jinsi ya kumtathmini anavyokwenda. Kwa lazima kuwe na uratibu mzuri ili tuzalishe rasilimali njema za watu zitakazokuwa na tija katika taifa letu. Sasa ili kuliwezesha baraza kuendana na mazingira hayo niliyoyaeleza na changamoto zijazo, serikali nimeambiwa hapa sema neno mama tupone, sijui tukusikie, tutekeleze. Kwa niseme serikali itaendeleza wafanyakazi wa baraza la mitihani, walimu, wakufunzi na wahadhiri ili kuhakikisha ufundishaji, kujifunza na utahini unafanyika kwa umahiri mkubwa utakaowezesha watahiniwa kumudu mahitaji ya mabadiliko ya nyakati, lakini pia mabadiliko ya sayansi na teknolojia. La faraja zaidi, tumekwenda kwenye kujitegemea. Nimesema nimetembelea kiwanda na nimeona hatua kwa hatua ya ukuaji wa kiwanda. Lililonipa faraja ni kwamba kiwanda kimekuwa kiasi ambacho kinafanya kazi nyingine za nje. Shule binafsi wanachapisha hapa, vyuo vikuu wanachapisha hapa na mashirika mbalimbali yanachapisha hapa. Lakini kubwa ni kwamba huko nyuma mitihani yetu tulikuwa tunakwenda kuichapisha Uingereza. Ndio tulikuwa tunawaamini, ndio watawala wetu, ndio waliotuachia education system ambayo tulikuwa tunaifuata. Lakini leo mitihani, vyeti na kila kitu tunachapisha hapa ndani. Tumefikia hatua ya kujitegemea. Katika kuendelea kusema neno ili yatekelezwe, niseme yafuatayo. Kwanza, leo asubuhi nimezindua mnara wa kumbukumbu wenye kauli mbiu inayosema haki, uwajibikaji na ufanisi. Ndio kauli mbiu niliyosomewa kwenye mnara pale na nikapewa tafsiri ya ule mnara. Sasa nataka niwakumbushe kuhusu umuhimu wa kutenda haki daima kama ilivyosema mwanzo. Changamoto ya udanganyifu nayo ni lazima muitafutie mwarobaini katika hatua yoyote ile inayofanyika, kama sio ndani ya baraza, hata kule kwenye kamati za mitihani, basi iende ikatafutiwe suluhu yake. Lakini pia kuizungumzia tu ni hatua moja, kuchukua hatua kuhakikisha haipo ni hatua nyingine. Natumai baada ya leo wizara na baraza mtakuja na mkakati mizuri au mizuri zaidi ya kushughulikia suala hili na mtaendelea kuwa wakali zaidi. Profesa Mkenda, usiogope kulaumiwa. Lawama tunazo tu. Chukua hatua. Simama kweli kweli. Na si kwenye mitihani tu, maeneo yote lawama zipo. Na ukiona unalaumiwa unafanya vizuri. Usipofanya vizuri watu wanasema chini chini, wala hafanyi vizuri, nini. Ukiona watu wanasimama kwenye virini na kulaumu, jua mambo yako super, endelea. Kwa hiyo endelea. Lakini la pili, baraza la mitihani, hakikisheni majukumu yenu yanaendana na shabaha ya sera ya elimu kama ilivyosema uratibu, hususan katika upimaji na umahiri. Tungependa kuwa na sera zinazosomana na kukamilishana, zinazo complementarity, zinazobebana, zinazokamilishana. Lakini la tatu, baraza la mitihani, hakikisheni mnatunza vifaa na mitambo mbalimbali ya uchapaji ili kuepusha serikali kuingia gharama zisizo za lazima. Wakati nauliza pale ni ule mtambo wa kisasa niliowapa mwaka huu ni kiasi gani? Mchapaji mkuu yuko wapi? Akaniambia ule mtambo ni bilioni 6. Nilishika kichwa. Nikamuuliza, kwa hiyo sasa mko vizuri kabisa kwenye vifaa? Sasa mama, bado tunahitaji miwili au mitatu mingine kama hiyo, na kila mtambo ni bilioni 6. Sasa niwaambie tu, kwa sababu tunataka ufanisi kwenye baraza la mitihani, Tutakwenda kuangalia katika bajeti zetu zijazo, sio ya mwaka huu, zijazo, tuangalie tuone uwezekano wa kuongeza mtambo mmoja mmoja kila mwaka. Sasa mahitaji ya elimu ni mengi, mahitaji ya hii sekta ni mengi, kwa hiyo kusema yote nitaifanya kwa mwaka mmoja sio kweli. Tutaongeza mtambo mmoja mmoja kila mwaka mpaka pale itakapotimia mitatu. Na msije kusema mama tunahitaji mingine miwili, hapana. Mitatu pamoja na mitambo ya nyuma itatosha kabisa kuendeleza kazi hapo ndani. Lakini matunzo, ili mitambo hii isiwe inaharibika mara kwa mara, kwa sababu kama mnavyoona gharama ni kubwa. Lakini niliuliza pia kama mnafanya kazi za nje ina maana mnatengeneza fedha hapa. Akasema ndiyo. Kiasi gani? Akasema kama bilioni 3 hivi kwa mwaka. Sasa unajua mfanya fedha ukimuuliza hakwambii ukweli ukweli kabisa. Lakini kiwango alichoniambia sio kidogo pia, bilioni 3 kwa mwaka. Kwa utaangalia tuone njia baraza liweze kujitegemea. Liweze kujitegemea, lakini tunalisimamia. Fedha zile zinazotengenezwa na chengine itakachotoka serikalini tutasimamia huko mbele. Kama shirika tungependa sana mjitegemee. Mjitegemee wenyewe. Lakini la nne ni kwa upande wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na TAMISEMI, kama ilivyosema kujiandaa vizuri kupokea wanaoingia 20 na 24. Umeniambia tuko vizuri na mimi nasema tuko vizuri. La tano ni lile alilolisema Dr. Tulia la kwamba mtihani ni mmoja kwa Tanzania yote, hata kama shule iko mbali kiasi gani, hata kama shule haina walimu, hata kama shule ina changamoto kadhaa, mtihani ni ule ule mmoja. Sasa katika kufanya mazingira yafanane, serikali yenu inapambana sana kupeleka umeme vijijini. Lakini vile vile UCSAF chini ya uongozi wa waziri hapa, Waziri Nape, imekwenda kufanya mfano wa kufanya mitihani ya sayansi kwa mtandao au masomo ya sayansi kwa mtandao. Na najua kuna halmashauri kadhaa ambazo zimeshafungiwa ule mtandao. Mimi mwenyewe nilivyoona nikaomba nami wilayani kwangu kule kwetu nakotoka, wakina Yusra wale wafungiwe mtandao wa aina hiyo hiyo, na tayari tumeshafungiwa. Sasa ni juu yako Wizara ya Elimu, shikana na waziri hapa, angalieni gharama zinazohitajika kwa zile shule zilizo mbali kabisa lakini umeme upo, kufunga hii aina ya mtandao. Watoto wafanye kazi, wafanye masomo ya sayansi kwa kutumia mtandao, na wanafundisha vizuri sana. Kwangu nimefungiwa mwaka jana, mtihani wa mwaka huu watoto wamefanya vizuri sana. Na maeneo mengine ambayo kuna mtandao huu umefungwa, watoto wamefanya vizuri sana. Kwa jitahidini mtandao huu uende kule mbali ambako walimu wa sayansi hatuna, ili watoto waone. Lakini la pili, mfumo huu unapunguza gharama kwa wizara. Badala ya kununua vitu vyote vinavyotakiwa kukaa kwenye laboratory, mnanunua vile vya mfano tu. Mtoto akiambiwa sulfuric acid kwenye mtandao aione tu kwenye chupa, ndio hii hapa. Umeiona hii hapa, ndio. Lakini anaitumia kwenye mtandao ambayo imeshachorwa kule na anaimimina akiwa kule kule kwenye mtandao. Ile imebakia mfano tu mtoto aione. Kwa hiyo inapunguza gharama za kununua vifaa vya maabara pia. Kwa hiyo naomba sana hili kama agizo, kaangalieni jinsi mtakavyoweza kulifanyia kazi. Nihitimishe kwa kuhakikishia kwamba serikali itaendelea kuimarisha utendaji wa baraza kulingana na mazingira mapya ya kiteknolojia na kushirikiana na baraza hilo ili lifikie malengo yake ya muda mrefu na kuweka mitambo ya kisasa ya uchapishaji kadri uwezo utakavyoruhusu kama nilivyosema. Wakati mtendaji anasoma risala yake, nilikuwa nanong'ona na waziri. Kaambia waziri, kwa mfano nikikunyang'anya mtendaji utasemaje? Akanambia kwa madhumuni ya kufanya baraza lisimame muache kwanza. Kwa hiyo na mimi namuacha kwanza.
Lakini mtendaji, sasa hii sifa isende kukuharibu kichwa. Naomba simama barabara. Jinsi nitakavyokuona, nitakavyoona unalisimamisha baraza, ndivyo nitakavyofikiria mengine makubwa zaidi. Baada ya maneno haya, sijui kama machache au mengi, lakini niseme kwamba tayari kama mlivyonishuhudia, kitabu cha kumbukumbu ya miaka 50 ya Baraza la Mitihani Tanzania nimeshakizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.